Kamati ya amani ya viongozi wa dini nchini imepiga marufuku makanisa na misikiti kutumika kumfanyia kampeni mgombea yoyote wa chama cha siasa kwa kuwa kufanya hivyo ni kuwanyima haki waumini wake. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh Alhad Musa Salum ameyasema hayo akiwa na wajumbe wa kamati hiyo inayojumuisha viongozi wa dini mbalimbali, ambapo amesema.
Tukatumia madhabahu zetu na membari zetu kufanya kampeni dhidi ya wanasiasa au dhidi ya wagombea wowote wale. Tumeanza kuona baadhi ya viongozi wenzetu wakitumika vibaya kuanza kufanya kampeni kwenye nyumba za ibada, jambo ambalo ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Viongozi wa dini kama tutaendelea kunyamaza kwamba miiko ambayo tumejiwekea sisi wenyewe inachezewa. Ikiwa viongozi wa dini tutaanza hii tabia ya kusimama na kumwelezea mgombea fulani wa nafasi yoyote ile.
Na baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamesema ni vyema nyumba za ibada zikafanya kazi kama zilivyokusudiwa na si vinginevyo.
Natambua jinsi ilivyo muhimu sana kwamba katika madhehebu ya dini kuna vyama mbalimbali tofauti, na pia hata kama kiongozi unakuwa upande fulani wa chama fulani, platform ile ya pale haifai kutumika kuonyesha ushabiki wako, kwa sababu tayari tutakuwa tumekiuka ile miiko ya kimaadili kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo
Na wakati huu ni muhimu sana kufanya dua na sala kabla ya mambo yote, ili mambo yaende vizuri na amani iendelee kuwepo katika nchi yetu. Na kama ni mafundisho ambayo tunayatoa wakati huu, ni mafundisho ya haki na amani, kwamba haki itendeke na amani iendelee kuwepo. Na kwa maana hiyo, viongozi wa dini hatupaswi kutumia nyumba za ibada kwa ajili ya namna yoyote ile isipokuwa kuelekeza watu kutenda haki, na sisi ndio tunatakiwa tuisimamie hiyo haki.
Kusimamia kweli. Kwa mfano Mithali 29 mstari wa 2 unatufanya sisi viongozi tuwaeleze tunaongoza. Neno la Mungu linasema wenye haki wakiwa na amri watu wanafurahi, lakini waovu wakitawala watu wanalia. Biblia ndio haya inapata tuwaeleze watu wanapokwenda kupiga kura, wana akili waweze kuangalia kama Biblia inavyosema wenye haki wakitawala watu wanafurahi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa IT.